Tatoa leseni kwa Mseto na nitatoa leseni kwa Tanzania Daima, kwa sababu mambo haya vizuri kuondoka kwenye maneno tutende, si ndio? Kama nimekuja nasema nia yetu njema, tuanze kwa kufungua ukurasa mpya, si ndio eh? Na leseni hizo nitazikabidhi mwenyewe hapa ili tumalize kabisa. Sasa mwenye maneno yake ayaseme mwenyewe tu. Kikubwa kazi iendelee. Mama Samia amesemaje? Kazi iendelee. Sasa nachotaka kuwaombeni, tunajenga nchi moja. Sio kazi rahisi kufika hapa tulipofika. Nataka kuwaomba muitumie vizuri imani na nia njema ya serikali. Jamani, nimekuja kuwaelezeni mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Muungwana anafanya kwa vitendo. Ninawatakia kila la heri. Wizara ninayoiongoza itafungua milango na madirisha wakati wowote. Ukiamua kwenda kutengeneza la kwako, umeamua mwenyewe. Ukiona umeenda mahali kutafuta habari ukanyimwa, simu yangu iko wazi masaa 24 na namba hii moja. Umekosa kabisa, we nipigie mimi, tutawalaini wote. Mkurugenzi wa habari maelezo, mwandishi mwenzenu Msigwa, wakikosa habari mahali nenda mwenyewe, ili tuwanyime watu fursa ya kwenda kutunga story. Na nilimweleza Msigwa aboreshe ile briefing ya kila mwezi ya kila wiki, ibebe mambo makubwa na watu wawe wanaamini sosi ya maelezo ya serikali, kwamba mna mambo yanaendelea hivi, basi wanajua ipo siku Msigwa atakuja atoe ufafanuzi, badala ya kuanza kuhisi kinachoendelea. Tunapeleka, tunawalisha watu, baadaye kuja kuwanyang'anya kwamba hichi mlichokula ni sumu, wameshakufa. Tumeelewana jamani? Nawashukuruni sana, nawatakia kila la heri.
0000433, gazeti Mwanahalisi. Anayepokea ni Saidi Kubenea. Kubenea ukumbuke mfano wa jiwe. Mheshimiwa Waziri, leseni inayofuata ni namba 0000434, gazeti Tanzania Daima. Mhusika kutoka Tanzania Daima.
Mimi na mashaka na ajira ya
Anayepokea ni Martin Malela. Mhariri, asante. Anakumbushwa naye mfano wa jiwe. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, leseni inayofuata ni namba 0000436, gazeti Mseto. Kubenea. Kwa sisi wanasoka tunasema hiyo kampa kampa tena. Mheshimiwa Waziri, leseni inayofuata ni namba 0000437, gazeti Mawio. Kubenea uje?
Aliyepokea ni Erasto Masawe. Jina tuliokuwa nalo hapa ni tofauti na aliyekuja. Asante sana, tunakushukuru na unakumbuka.
Na taasisi zilizokuwa zina sita kutoa matangazo, kulipa madeni, kuanzia sasa waanze kulipa na kutoa matangazo kwa wanahabari. Wanahabari ni sehemu ya serikali, wanafanya kazi nzuri. Hatuna sababu ya kubaguana, hatuna sababu ya kubaguana. Wote mna hadhi sawa kwenye macho ya